Vanila ni zao ambalo lina a very small market, yani lina eneo dogo sana soko lake, ni niche, yani ni zao, ni kama pareto. Unaona pareto, sisi Tanzania ni wa pili kwa uzalishaji duniani, lakini ukiuliza quantity ni ngapi, ni tani 2000, 3000. Anayeongoza duniani pareto anazalisha tani ngapi? Anazalisha tani 8000. Kwa hiyo vanila zipo nchi ambazo zimeshapiga hatua sana duniani zinazofanya vizuri kwenye zao la vanila. Na vanila ilipanda bei hapa kama miaka miwili mitatu baada ya nchi kama Madagascar na zingine zilipokumbwa na vimbunga, kwa sababu wao ni wazalishaji wakubwa. Kwa hiyo na sisi kidogo ikatupa platform ya wakulima wetu kupata bei nzuri. Kwa hiyo bei ya 1,500,000 haipo duniani. Bei ya 500,000 haipo duniani. Kumekuwa mara nyingi watu huku kwenye mitandao kuna kile ambacho mi huwa naita kilimo cha WhatsApp na Instagram, kwamba mtu anakaa leo anasema leta milioni 10 nikulimie vanila Njombe, alafu wewe unatoa, kesho unaenda kutembelea shamba unakuta kuna kakibao kameandikwa Hussein Bashe. Ukiondoka akienda Ulega naye ni kashamba kale kale kanawekwa kibao kimeandikwa Ulega, alafu unaambiwa unajua vanila Zanzibar inauzwa milioni, milioni 500,000, milioni 2. Kwa hiyo kuna hizo promotions zinaendelea. Kwa hiyo plea yangu kwenu vyombo vya habari ni vizuri kidogo kutusaidia sisi upande wa serikali kupeleka taarifa ambazo ni sahihi kwa wakulima. Lakini tunacho kiwanda kidogo kiko Kilimanjaro ambacho kinachakata vanila. Na sasa hivi serikali tumeamua ili kuondoa tatizo la wakulima wa vanila walioko mkoa wa Kagera. Tumeshaongea na yule mwekezaji anayefanya extraction aliyoko pale Kilimanjaro, tunampa ardhi ndani ya kituo chetu cha utafiti cha Maruku ili aweze kuweka kiwanda kidogo cha kuchakata vanila pale, badala ya wale wakulima wa Kagera kukutana na madalali wa katikati wanawaambia kusanyeni vanila, tunaenda kuangalizieni soko sehemu ya pili. Kwa hiyo serikali iko kwenye hatua za mwisho. Lakini vanila kwa wakulima wa kahawa na mazao kama hayo ndizi, kwetu huku ni supplementary crop. Na bahati mbaya ambalo zao hili limekutana nalo, ni zao ambalo ni contract farming system. Sasa ni vizuri mkulima kabla hajaenda shambani akawa tayari na mkataba na off-taker. Bahati mbaya kwa culture yetu sisi katika nchi tumekuwa hatufanyi sana vilimo vya mikataba. Kwa hiyo mazao kama haya yanahitaji kuwa na mikataba, na serikali tumeshaanza kuliweka kwenye plan za mazao ya horticulture, na hivi karibuni tutatoa mwongozo unaohusu zao la vanila kama ambavyo tumetoa mwongozo wa zao la parachichi ili kuweza kustructure haya mazao yanayokuja mapya. Mena kauliza kuhusu alizeti. Sasa hivi baada ya serikali kuamua kulifanya zao la alizeti kuwa ni moja kati ya mazao ambayo tunayapa kipaumbele, serikali huu ni mwaka wa pili na mwaka huu tutaendelea na hii ni program ya miaka 5. Serikali nini inafanya? Cha kwanza, tunawasaidia wakulima kuweza kupata mbegu bora kwa ruzuku. Mwaka huu tumegawa mbegu zaidi ya tani 1000 kwa wakulima wa mkoa wa Singida na Dodoma kidogo. Na mwaka wa msimu, nikisema mwaka kwenye kilimo sio kalenda year, ni msimu wa kilimo wa 22-23. Tumegawa zaidi ya tani 1000 kwa wakulima katika mkoa wa Singida na mikoa mingine. Na mkoa wa Singida peke yake ulipewa tani 500 za mbegu bora. Na ninapozungumzia mbegu bora nazungumzia improved varieties na sio GMO. Kwa hiyo tumewasambazia na tumeanza kuona matokeo. Uzalishaji wa sunflower umeongezeka kutoka wastani wa metric ton 600,000, sasa hivi tumezalisha zaidi ya metric tons 800,000 katika mwaka uliokwisha. Na ni malengo ya serikali tufike metric tons milioni 3 katika kipindi hichi cha miaka 5, na tukifika metric tons milioni 3 za mbegu za kupeleka kiwandani zitatupatia angalau lita 900,000 ya mafuta ya alizeti. Kwa hiyo tutakuwa tumefika mahali pazuri. Kwa hiyo serikali inaendelea na hiyo program, lakini tuna promote uchakataji wa alizeti, na ni vizuri kidogo, kwa sababu nyinyi ni wanahabari mkalielewa hili kwamba mkulima kuvuna bila kuongeza thamani.
Anapoteza zaidi. Kwa hiyo tuna program sasa hivi hasa Singida ya kutaka kusupport wakulima wadogo wafanye kitu tunaita backyard processing. Yaani yeye mwenyewe amevuna alizeti yake, anaichakata, anapata ile crude oil. Akipata yale mafuta ambayo yamechakatwa mara moja, tunavisupport viwanda vya kati vikubwa kwa ajili ya kufanya double refine. Kwa hiyo hichi kiwanda badala ya kwenda kununua alizeti mbegu, sasa kitachukua mafuta ambayo ni crude. Jambo jingine ambalo nitaka niseme ni kwamba ameuliza brother hapa, bidhaa gani Richard, sisi Tanzania ni bidhaa gani tukiamua kufanya, either tusiseme kwamba tumepata matatizo, lakini tukiamua kwamba ile bidhaa tusiiuze, je, kutatokea nini? Nyinyi ni wanahabari,